Asanteni sana, tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much. Kanisa la Marafiki, hamjambo? Kanisa la Marafiki, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mulembe. Mwami Yesu itsomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe ndugu kanisa la Marafiki. Karibuni sana hapa State House kwa siku ya leo. Mimi nimepata habari, wale wafanyikazi wananisaidia hapa State House wameniambia tumepokea wageni wengi hapa State House, lakini hawa wa leo ni watu wangwana sana. Sijaelewa ni kwa sababu gani, nitawauliza baadaye. Wamesema nyinyi ni watu wangwana sana. Karibuni wangwana, karibuni marafiki, na mkiwa hapa mjisikie mko nyumbani, si ndio? Wakati rafiki yangu Musalia Mudavadi alinieleza ya kwamba kanisa la Marafiki wameuliza waje wanitembelee tuweze kupata ibada pamoja na wao na tusemezane. Ingawaje ilichukua muda kidogo, mimi nimefurahi ya kwamba leo Mungu ametuwezesha na mmekuja. Asanteni sana kwa mambo ambayo mmetaja hapa, mambo ya Mwenyezi Mungu, maneno ya maendeleo ya kanisa na pia ushirikiano kati ya kanisa na serikali. Ile mimi nataka niwahakikishie ni kwamba serikali ya Kenya, mimi nikiwa kiongozi, itazidi kufanya kazi na kanisa zote, hasa kanisa letu la Quakers ama kanisa la Friends. Nyinyi mnafanya kazi na serikali katika usimamizi wa mashule zetu, colleges na university. Mimi nataka niseme asante sana kwa ushirika wenu. Tunashirikiana na nyinyi kwa mambo ya matibabu ama mahospitali, na mimi najua ya kwamba kuna mahospitali nyingi ambazo zinasimamiwa na kanisa hili la Friends. Mimi nasema asante sana kwa ushirika wenu. Tunashirikiana na nyinyi pia katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Mimi niko na viongozi wengi wanaonisaidia katika uongozi wa taifa, kuanzia Prime Cabinet Secretary, mawaziri, PSS, wale wengine wote wa bunge pamoja na magavana na wale wengine. Mimi nasema kwa kanisa la Friends, asanteni sana kwa ushirika wenu, na kazi ambayo tumeweza kufanya haingetimia kama hatungekuwa na ushirikiano. Mimi nawashukuru tena zaidi kwamba kanisa lote wanaombea taifa letu la Kenya na mnatuombea kama viongozi wa taifa letu la Kenya. We don't take it for granted that you pray for our nation and for the leadership of Kenya. Kwa niaba ya wote, mimi nasema asante sana. Leo kwa sababu mmefika hapa na mmekuja kwa wingi, mmeshangaa kidogo eh? Mmekuja kwa wingi na nimewasikiza kwa makini vile mmesema.
vile mhubiri ametuhubiria, vile viongozi wale wengine wote wamezungumza, na mimi nafurahi ya kwamba tunatembea safari moja. Kwanza mimi nataka niwaeleze, nchi yetu ya Kenya ni nchi imebarikiwa. Najua saa zingine mnasikia mambo mengi mpaka mnashangaa kama hii nchi inasonga mbele ama ime. Mimi nataka niwaeleze, mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, nchi ya Kenya ni nchi imebarikiwa. This is a blessed country. Mahali tulikuwa 2012, mahali tulikuwa 2022, sio mahali tulipo sasa. Mungu ametuinua kutoka kiwango moja tuko kiwango ingine, na Mungu atatuinua kutoka kiwango hiki. Mimi niko na imani tutaingia kiwango kingine. Nasema hivyo kwa sababu gani? 2022 tulikuwa na matatizo makubwa ya uchumi. Kwa wale ambaye mnafuatilia uchumi ya dunia, tulia na changamoto kubwa. Kazi ya kwanza nilikuja nikafanya hapa, tulikuwa na matatizo ya madeni ambayo yalikuwa yanayumbisha taifa letu la Kenya. Inflation ilikuwa imefika 9 point something. Pesa zetu za kigeni ilikuwa imekushuka chini mpaka $5 billion. Tulikuwa na ile inaitwa 2.5 months cover of imports. Leo nikisimama mbele yenu, ile inflation ilikuwa 9%, imeteremka iko karibu 5%. Pesa zetu za kigeni, nasimama mbele yenu hapa, pesa zetu za kigeni ambayo ilikuwa imefika bilioni 5 dola za Marekani, leo tumeipandisha imefika bilioni 15.3 ya Kimarekani. Ile exchange rate ya pesa ya Kenya ambayo ilikuwa imefika 165 sasa imedhibiti. Leo inflation, exchange rate tumeiteremsha chini iko 128, 129. Ni mnanielewa? Uchumi ya Kenya sasa, I can speak with authority. Uchumi ya Kenya sasa ni thabiti, hatuna tishio la nchi yetu kukosa kulipa madeni, hatuna tena tishio ya sisi kukosa pesa ya exchange rate ama ya kulipa ile vitu yote tunahitaji. We have enough foreign exchange in our economy and we have stabilized the economy of Kenya. Bwana asifiwe. Mimi nawaeleza kwa sababu mambo ni mengi, porojo ni mingi, fitina ni nyingi, propaganda ni nyingi, na saa zingine hata kujua ukweli mahali ulipo inakuwa ni changamoto. But I want to tell you today, these are facts you cannot ignore. Our foreign exchange earnings and foreign exchange reserves are 3 times what we had in 2022. Mimi vile vile nataka niwaeleze neno la Mungu. Biblia inasema, ukisoma kwa Proverbs 13:22 inasema, A good man leaves an inheritance for his children's children. Yaani mtu mwenye anaelewa maneno anawacha akiba kwa watoto wa watoto wake. Hazina yetu kama taifa pale kwa NSSF 2022 tulikuwa na pesa bilioni 312 ambayo tulikusanya kwa miaka 60. Leo pale NSSF tuko na bilioni 670. Nyinyi mnanielewa? Miaka 60 tumekusanya 312. Kwa miaka miwili sasa inafika 300, tumedouble. Nyinyi mnanielewa? Huwezi kuchanganya maneno, that is the truth. Na ni kwa sababu tulibadilisha mambo na tukasema lazima tuamue maneno hata kama ni magumu, lakini baadaye itakuja kubadilisha taifa letu. That's what we must do. Jambo la pili, Mungu ametujalia, na nasema hivyo proudly kwamba tulikubaliana ya kwamba tutabadilisha kilimo katika taifa letu, kwa sababu kilimo ni ya muhimu, inatuzalishia chakula, inatupatia mauzo, inaweka pesa katika mifuko yetu, inatupatia exports, inatupatia raw materials ya factories. Kilimo ni ya muhimu, na ndio sababu ndio wakulima wengi waweze kununua. Jambo la pili, tulisema lazima tuondoe pia matapeli na wakora ambao walikuwa wanatusumbua huko katika sekta ya kilimo. Nyinyi mnajua tulikuwa na matatizo kule kwa kahawa, wakora walikuwa wamejazana huko, wao ndio wanachukua pesa nyingi ya wakulima, mkulima anahangaika akizalisha. Nyinyi mnajua tulikuwa na wakora wengi katika kilimo ya sukari ama miwa. Mtu anapeleka miwa yake, anangojea miezi 6, miezi 9, hajalipwa. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Hata ikabidi mimi nikakuja kusimama hapo Kakamega nikasema mambo ni mangapi? Kwani mlikuwa mnafikiri nifanye namna gani? Leo ukienda factory, uanze Mumias, uende Nzoia, uende hiyo yote. Leo mkulima anapeleka miwa yake, baada ya siku 10 anaenda kuchukua pesa yake. Ni mnanielewa? Yes, that's a fact. Na sasa mwaka huu, mwisho wa mwaka huu tunakuja kupatiana bonus kwa mwaka wa pili kwa wakulima wa miwa. Wakulima wa kahawa walikuwa wanalipwa shilingi 50 kwa kilo moja. Leo wanalipwa shilingi 130, 140, 150 kwa kahawa yao.
Kilimo leo inasimama mahali tofauti na vile ilikuweko 2022. Ni Mungu si Mungu? Si Mungu ametujalia? Yes, tumshukuru Mungu ametuchukua kutoka hatua moja anafikisha hatua ingine. Mimi niliwaeleza kwa mambo ya matibabu. Number 3, nikamwambia mambo ya matibabu, hatutaki Kenya ambayo iko na tofauti, ati kwa sababu mtu hana pesa, hana kazi, hana uwezo, hawezi kupata matibabu. Nikasema hapana, tutabadilisha na tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya, kwa sababu imefanyika katika nchi zingine, mbona Kenya isifanyike? Leo ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wachache, watu milioni 8 peke yao walikuwa ndani ya NHIF. Leo kwa SHA tuko na wananchi milioni 32. Na sikizeni, sio wananchi peke yao wamejiandikisha ndani. Pesa ambayo tumelipa kwa hospitali zetu ni shilingi bilioni 170 in all our hospitals. Ile hazina ya zamani ya NHIF ilikuwa inalipa every year shilingi bilioni 28. Today, na tumesema pale level 2, level 3, level 4, level 5 watu wote wajiandikishe. Kwa hii mkutano nataka nijue, nyinyi kwanza mmejiandikisha kwa SHA ama mmeangalia tu hivi? Eh? Mmejiandikisha kabisa? Hebu nione wale wamejiandikisha. Haya, mimi naona mko chonjo. Eh? Hapo leo ukweli ni kwamba ukienda kila kijiji utakuta mtu anasema ule mama fulani amelipiwa na SHA, ule mzee fulani alilipiwa na SHA, ule jirani fulani amelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Tukisema ukweli, hata hapa tuko na watu wamelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Hebu nione kama kuna mtu amelipiwa na SHA hapa. Ehe. Wale wameenda hospitali. Tunaelewana? Na mimi nataka tuhakikishe ya kwamba tukienda mbele, kila mtu akienda hospitali, tunataka mtu aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali inayosimamiwa na SHA. Ndio tuhakikisha kwamba Kenya inabadilika. Mnanielewa? Jambo la nne, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba masomo ni ya muhimu. Kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Why? Kwa sababu masomo ndio inatuletea usawa. Mtu tajiri na maskini, watoto wetu wakisoma tunakuwa sawa, kila mmoja wetu. Na ndio sababu hiyo tulikuwa na changamoto mara nne kwa mambo ya elimu. Number 1, CBC ilikuwa inatusumbua. Number 2, hatukukuwa na walimu wa kutosha. Number 3, funding model ilikuwa na matatizo ya kulete shida. Number 4, tulikuwa na shida ya madarasa. Leo nikisimama mbele yenu, tumeajiri walimu 100,000 na 20,000 wanaajiriwa mwaka huu.
Tukiongea na nyinyi tumejenga madarasa 23,000 in Kenya. Nikiongea na nyinyi tumebadilisha model ile CBC ilikuwa inatusumbua zamani, tumeinyorosha, sasa imekuwa CBE, Competence Based Education and Training. Huyo Vice Chancellor hangekuwa anasema ile maneno alikuwa anasema hapa, kama ile funding model ilikuwa bado inaendelea ya zamani. Mnasikia huyo muungwana sasa hana deni na mtu. Si mmesikia vile amesema? Amesema hakuna mtu anamdai. Zamani angekuwa anasimama hapa, angekuwa ananiambia, Bwana Rais, hatujalipa mshahara. Bwana Rais, hatujalipa suppliers, tuko na matatizo. Lakini tumetengeneza ile funding model, tukaongeza pesa ya watoto wetu kusoma kutoka bilioni 500 mwaka huu iko bilioni 784. Tuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma. Nyinyi mnanielewa? That is, na tunafanya hivyo kwa sababu elimu ndio itatusaidia tupate wananchi ambayo watatusaidia kujenga taifa la Kenya. That is what we have done. Na hiyo kazi yote tunamshukuru Mungu ametuwezesha, na tunapiga hatua ya kwenda mbele. Na wauliza marafiki, tunapiga hatua ya kwenda mbele tukitembea pamoja. Nyinyi mnajua changamoto kubwa tulio nayo katika taifa letu la Kenya, vile kiongozi wetu alisema hapa, ni mambo ya gharama ya maisha, cost of living. Na cost of living inachangiwa na mambo manne. Ya kwanza ni mambo ya hospitali. Kama gharama ni juu, cost of living inaenda juu. Lazima tuwe na mpango ya kupunguza gharama ya matibabu. Ya pili, cost of food, gharama ya chakula. Kilimo ndio itatusaidia kupunguza, kuzalisha chakula ya kutosha, ndio tupunguze gharama ya maisha. Number 3 ni mambo ya school fees. Kama wazazi wengi wanalipa school fees, na ndio tumesema hata hapo university nimepeleka sheria sasa bunge, tunataka tuhakikishe ya kwamba kila mtoto anaenda university ama TVET ama KMTC kuanzia mwaka ujao. Tunataka kuhakikisha hakuna mtoto tena atakosa pesa ya kusomeshwa katika university, TVET ama Technical Training College. Na ya nne, cost of living inachangiwa na watu ambao hawana mapato. Kama kilimo hailipi ama kama wananchi wengi hawana kazi. Nyinyi mnajua taifa letu la Kenya tuko na vijana wengi wamesoma university, wamesoma college, wamemaliza shule, lakini ajira haijapatikana. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Si sisi wote tuko na manyumba yetu, tuko na mtoto mmoja, wawili, watatu wamemaliza shule lakini hawana kazi, si ndio? Na ndio sababu tuliweka kama hatua ya kwanza, tukasema ni vipi ajira itapatikana katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ajira haiwezi kupatikana, lazima ipangwe ndio ipatikane. Ama namna gani? Yes.
Lazima ipangwe ndio ipatikane. Tukasema hatua yetu ya kwanza ni kupanga maneno ya muundo msingi ama housing na mambo ya kupanga barabara, ujenzi ama hamukusikia? Si ndio? Ile ya Rironi mlipitia, kama mlitokea Western, mnaona vile inaendelea na zingine nyingi. Nilikuwa Busia juzi, ile tumeenda kuanzia pia Malaba, tunataka kufanya ikuje juu ndio ikutane na hii ya kuteremka hapo katikati, na tunajenga zile barabara zingine taifa letu lote. So tukasema program number 1 tufanye program ya housing. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na vijana zaidi ya 800,000 wanafanya kazi kwa program ya housing. 800,000 kila sehemu ya Kenya. Either wanajenga manyumba ama wanajenga masoko ama wanajenga hostel. Huyu Vice Chancellor mmesikia Kaimosi, tunajenga hostels ya watoto 1,200. Sasa tumeweka pale milioni 550 ya kujenga hostels. Na sio Kaimosi peke yake, tunajenga hostels ya watoto 180,000 students in universities, in TVET, in KMTCs, in the Republic of Kenya. Na hiyo ni awamu ya kwanza. Na katika hiyo programu yote tuko na ajira ya vijana pale ndani. Saa zingine watu wengine hawaelewi ni kwa sababu gani tunafanya hiyo kazi. Ajira ndio ipatikane, lazima ipangwe itapatikana wapi. Hatua ya pili